Hata mimi sasa, wacha nikuambie ukweli, nimekusaidia sana.
Anaongea. Sasa niambie.
Ulienda kule Nairobi ukakaa huko, utaki kujua umeleta mwanamke mdogo kwa boma. Yo, nililala na yeye nikasana yeye. Gideon ni mtoto wangu, na wewe unastahili sana kunishukuru sana, kwa sababu wewe kama si mimi boma yako hata leo hii haingesimama. Mimi ndio
Kivipi kiaje?
Ingesimama, ingesimama, umeharibu kabisa unaniambia.
nimesimamisha. Nikiwa nasaidia bibi akiwa nyumbani namnunulia mimi ni wakati alikuwa analia usiku na mchana, mimi ndio nilikuwa na mconsole.
Unamsaidia bibi kiaje?
Ukaamua sasa uchukue boma yangu.
Sasa wewe kama umepotelea pale, ulikuwa unataka niachilie familia yako nayo itoweke, ukue hauna familia.
Nilipotelewa.
We buda.
Mungu.
Yaani bro, of all the people wewe. Of all the people. Vitu nimekufanyia zote. Ah, shit.
My people, ni ajeni, I hope mko fiti mazeni. Before tuende mbali, make sure me like, share na msubscribe. So kwa historia ya Morgan tulipata kumbe baba Morgan sio the real father of Gideon. So imebidi tufuatilie na baba Morgan mwenyewe alituambia tuite ndugu yake, of which alikuwa anaitwa Samuel, na amefika hapa na acha tusikie side yake ya story. So habari yako Samuel?
Nzuri sana,
Maisha inakupeleka aje?
poa kabisa. Yeah,
So kuna story ilikuwa imefanyika hapa, tumekuita na ukakubali wito wetu na umekuja. Kuna kitu tu nilikuwa nataka kukuuliza. Unajua huyu mzee?
namjua,
Ni nani kwako huyu mzee?
ni ndugu yangu mkubwa.
Ndugu yako mkubwa. Huyu kijana unamjua?
Namjua.
Huyu pia unamjua?
Naye namjua.
So ilipatikana kuna daktari alikuja hapa akatuambia ati ni kama ulikuwa unalala na bibi ya ndugu yako mkubwa. Inaweza kuwa hiyo kitu ilifanyika, ni kweli ama ni uongo?
La, haijafanyika, haijafanyika hiyo. Mimi naona kama ni wananiwekelea.
Na nikuulize Mr. Samuel, unajua bibi ya huyu?
Namjua, ni bibi ya ndugu yangu mkubwa, namjua vizuri tangu aolewe kwa hii boma yetu. Namjua, alikuja akiwa kasichana kadogo, saa hii ni mwanamke. Namjua. Si amesa ni bibi yetu kwa sababu simeona watoto wake.
Na sasa so unasema hiyo story ya wewe kulala na bibi ya ndugu yako mkubwa si ukweli?
Hiyo sio ukweli kabisa. Na hata mimi naweza uliza swali.
Uliza tu.
Kwa nini wao wanafanya mambo yao, wanaleta daktari wanasema mtoto si wake, ili hali mi naona mtoto ni wake, anamfanana.
Sema huyo anafanana na Gideon kabisa.
Wanafanana.
Ni sawa tu mzae.
Labda unajua kitu ambayo itathibitisha ukweli ni kufanya DNA. Mimi nitolewe chembe chembe ya damu, mtoto atolewe chembe chembe ya damu, hiyo ndio itathibitisha. Lakini hii kuniwekelea, hii mimi nimekataa.
Umekataa kabisa.
Katu.
Sasa Baba Morgan, ndugu wako ndo huyo amefika. Ulikuwa umeniambia kuna vitu mingi kwa akili ulikuwa unataka kuuliza huyu jamaa. Na sasa umepata nafasi. Unaweza tu muongelesha, mi nisiingilie mambo yenyu, muongeleshe tu kama kuna swali ungependa. Hata wewe Morgan pia muulize huyu ndugu yako.
Habari ndugu yangu.
Salama ndugu yangu.
Asante sana, nimefurahia. Nimefurahia umenifikia kunitembelea. Narudisha shukurani. Safari imekutembeza aje?
Imekuwa safari ndefu lakini nimefika.
Nimeshukuru sana.
So nini ulikuwa ungependa kuuliza ndugu yako ndio huyo amefika hapa? Juu uliniambia nimuite.
Ulifanya
So mimi nimemuita, muulize swali ungependa kumuuliza ndio tuone kama mambo itakuwa noma, tujue venye nitakusaidia.
Mimi nilikuwa nimefanya vizuri kuniitia brother yangu amekuja. Sasa ile kitu ile imefanya nimemuita kutoka kuja afika hapa. Ninataka nijue ukweli. Inasemekana Gideon si mtoto wangu, ambapo wanasema mtoto ni wake.
Ndugu yangu, naona unanipaka matope.
Hakuna matope na kupaka.
Unanipaka matope kabisa.
Kwa nini?
Kwa sababu wewe ni ndugu yangu mkubwa ambaye anaheshimu. Lazima ujiheshimu bwana.
Kwa nini unasema hivyo Samuel?
Huyu jamaa ndugu yangu anakuja kusema mimi nikuwe babake Gideon. Sio, ni matusi, matusi kubwa.
Na kwa nini mama alipitisha, bibi yangu mwenyewe alipitisha akasema ile wakati nilikuwa nimemwacha kwa boma. Wewe Maneno yote unashughulikana. Kwa nini ulikuwa unashughulikana kwa ukiingia sana?
Ndugu yangu huyu akioa mke wake, alioa mke mrembo akamleta kwa boma. Punde tu ndio huyo kiguu na njia akaenda Nairobi. Amekaa Nairobi, hajawahi rudi nyumbani. Anakuja siku moja moja.
Nikuulize Samuel, nini kidogo tu Samuel, nini ilikuwa imempeleka Nairobi?
Na ndio alisema ameenda kutafutia familia yake.
Kuna shida hapo?
Na hiyo ni mambo ya haki kwa kila mwanadamu.
Kweli.
Yeah? Lazima atafute riziki kwa familia yake. Hiyo ni mambo ya ukweli.
Na mimi
Lakini shida ni ameoa msichana mdogo, amemleta kwa boma, ameacha msichana hapo.
Kweli.
Mimi kama ndugu yake nilikuwa nyumbani, sijakataa. Lakini mwanamke alikuwa mwanamke mdogo, ndio huyo anaenda kutafuta maji, anaenda sokoni, anaenda wapi, anaonwa na watu wengi. Sio mimi ndugu yake peke yake.
nakuuliza hivi ndugu yangu, nakuuliza hivi, nataka unijibu nikukuuliza maswali yangu. Mimi sijakuleta kwa ukombe hapa, unielewe mzuri. Nakuuliza hivi, ile ni bibi yangu alikuambia sikuwa namletea matumizi ile inatakana?
Si eti yako ananiambia.
Hiyo ni swali la
Akiwa pale, si tumeona huyu mwanamke vile amepitia mateso.
Alikuwa anateseka.
Mateso gani?
Alikuwa anateseka. Sometimes hana hili, anakuja kwangu ananiuliza, ndugu yangu sina hii, nitafanya aje? Mimi namuelekeza kama bibi ya ndugu yangu.
Ni ukweli hapo kwa kuteseka hadi mamangu mwenyewe aliniambia ulikuwa unamtesa.
Mama mlikuwa alikuwa anakuambia nilikuwa na bibi yangu alikuwa anakuambia namtesa aje? Unaweza ambia vijana wako ile ilikuwa. Sasa umeona kijana wangu ameanza kupata kamali kidogo kidogo. Sasa tumeanza kuimprove, umeingilia kwa boma yangu unaiharibu kabisa.
Ndugu yangu, acha nikwambie. Na hiyo ni ukweli nakwambia.
Hakuna kitu unaniambia. Hakuna kitu unaniambia saa hii.
Wewe ulineglect familia yako.
Ni ukweli.
Na wewe ndio ulifanya familia yako ikaporomoka. Sio mimi nilikuja kuporomosa familia yako.
Hebu ningependa kuongea. Unajua ukisema yeye alifanya familia iporomoke, sielewi unamaanisha nini. Kwa maana hata kama alitoka hakukua, usaidizi alikuwa anatuma. Sijui mbona we unasema eti alikuwa anasumbukana wakati sisi wote mimi na Gideon tulikuwa hapo nyumbani tukiona kila kitu kitendeka. Ndiyo shida ziko, lakini si vile unajaribu kuweka.
Na Gideon pia wewe Gideon, venye unasema ni ukweli, madhe alikuwa anateseka. Kwani alikuwa anateseka tu kwa macho yako? Si pia Morgan alikuwa anajua?
Pia mimi nilikuwa.
Si unaona hata Morgan pia ako na hizo tabia. Ni kama ni kitu iko kwa damu yao, unaona?
Tabia gani bro?
Sasa ukisema iko kwa damu yako kumaanisha we si damu yetu ama unamaanisha nini?
Hapana. Na hapo na hapo nilikataa huyu sio baba yangu, na mama aliniambia huyu sio baba yangu, na ni kama wanafanana.
Unamaanisha nini iko kwa damu yako?
Yaani wanapenda pesa, tuseme kitu kama hiyo.
Tena
Nani hapendi pesa kwa hii dunia?
Kuliko bibi zao, ndio maana wanaacha watu.
kwa nini unasema mama na alikwambia we si mtoto wangu?
Mama aliniambia kitambo sana nikiwa mdogo, wewe sio babangu.
Alikwambia babako ni nani? Alikwambia babako ni nani?
Aliniambia babangu anaitwa Samuel.
Oh, sasa uko na furaha umekaa na baba yako eh?
Sasa acha nikuulize. So baada ya kujua hiyo ndio ikafanya ukaleta kiburi mpaka ukaingia kwangu ukaamua kulala na bibi yangu.
Hapana. Nilikuambia mapema, na venye nimesema huyu pia babako tabia alifanya ndio tabia yenye wewe ulifanya.
Umeamua sasa. Aha.
Unaona? Alafu haikuwa vizuri mnaenda mnaanza kuniletea watu, mnaniletea daktari, anakuja hadi ananiumiza. Hadi saa hii sijapona mimi juu yenu.
Unaona?
Alafu mnataka mimi niwaheshimu kama watu wa familia yetu, si ndio?
Daktari alifanya nijue ukweli ambayo mlificha hamkutaka nijue. Wewe kila mara tukiongea na wewe ulikuwa unaniambia nitafute tu pesa nitengeneze mali nitajua sijui. Eh? Na unielezei ni nini unamaanisha. Mama pia akakuja akaniambia mali yangu haiko kwa jina yangu. Na hakuniambia iko kwa nani. Nikawauliza mara mingi sana mkakataa kuniambia. Until vile daktari tulimleta. Siendi aliweka kila kitu wazi.
After kuleta daktari ni unaona huyu kijana wangu Huyu kijana wangu mdogo amekuwa ameanza kurudi chini kidogo. Lakini si wacha nimuite tu sasa kwa sasa wacha tu nimuite.
Usimuite kijana wako.
Kama atakataa aende na baba yake, mimi niko ready kuwapatia waende na baba yake. Lakini sasa ile wamenidharau mbaya sana. Hata unaona huyu brother yangu amekuja hapa, sina na yeye amani. Sijui hata nitamfanya aje.
Na sasa Samuel, hiyo wewe ni baba ya Gideon ama wewe si baba ya Gideon?
Yeye ni baba yake.
Mimi kwanza huyu kijana Morgan huyu ananiuliza maswali kama nani?
Ngoja tu. Mgani?
Watoto sisi kwa kalicha yetu watoto hawaulizi mababa zao maswali. Ananiuliza na kiburi kama babake.
Heshima ana, unaona, heshima ndio ana.
Hana heshima.
Lakini ikifika mahali kama hapa, hata mimi inabidi niingilie, sababu wewe ni kuvunja, unavunja familia yetu.
Lazima ukuwe na heshima bwana.
Hakuna heshima ile nakupatia heshima. Si unanyanyasa mimi, umenyanyasa brother yako mkubwa, tena mtoto wangu mtaka hata aongee. Akiongea mko na kiburi.
Wewe na babako naona ni kitu moja.
Haina shida.
Haina shida, lakini
Na huyu mwanaume babako huyu anajifanya anajiringa kwa sababu ya mali yako.
mali gani?
Mali yako ndio imemfanya anaongea na kiburi hivi.
Acha nikuulize
Hata
Mali gani?
swali.
ananipaka maneno yenye mimi sikuwahi fanya.
Mali gani? Mali gani unasema?
Acha nikuulize swali.
Mali gani?
Sasa ukiongelea mali yangu inakupa kiburi, na we mwenyewe mimi nakusaidia kama baba yangu mdogo. Nimekufanyia mambo mengi ambayo usingependa kuyasema.
Ni kweli huyu nani Morgan ashakusaidia?
Nimekusaidia, sijabagua mtu yoyote.
Anatusaidia lakini anasaidia baba zake.
Shida ya Morgan ni ati anataka Morgan anataka akisaidia mtu anaenda kutangaza, anataka akisaidia
Ukishalea mtoto mwisho anakufanya nini? Si akusaidie huyu mtoto?
Mbona
mtu anaenda kusema amemsaidia, unaona? Sasa saizi hadi anakumbusha huyu ati amemsaidia.
Wewe mwenyewe umeshindwa kujisaidia wewe mwenyewe.
sasa hiyo mjua mzee wewe unaongea mbaya.
Wewe kijana.
Unaongea mbaya kulingana kijana wangu amekujengea hata nyumba. Ni bado unaongea mbaya. Huwezi ongea mbaya.
Lazima niongee mbaya. Lazima niongee mbaya kwa sababu wewe kama ndugu yangu unasema mimi nimekuja kusaa kwako. Lazima niongee mbaya.
Na wewe na huyo kijana unafanana na yeye. Ulikuwa unataka nifanye aje?
Lakini sasa hata wewe mzee, wewe kazi yako ni kusema kijana yako amejengeana. Wewe umejengea nani wewe?
Na
Wewe miaka yako ulikuwa unafanyia nini?
Wewe ulikuwa mdogo ulijua ile maneno nilifanyia baba yako.
Umfanyia nini? Sema saa hizi tusikie.
wewe umesaidia nani kwanza?
Wewe umesaidia nani?
Mimi bado nimesaidia bibi yako.
Unasikia ile anaongea. Unasikia ile kijana
Hata mimi nikwambie ukweli.
umesikia ile kijana ile anaongea.
Hata mimi sasa wacha nikwambie ukweli.
Sasa niambie.
Nimekusaidia sana. Kwa sababu wewe ulienda kule Nairobi, ukakaa huko, utaki kujua umeleta mwanamke mdogo kwa boma ambaye anang'aa.
Umenisaidiaje? Sema.
Anang'aa kama taabu.
Sasa hiyo ni usaidizi gani?
Ulikuwa unatakaje?
Sasa hiyo ni usaidizi. Hiyo ni usaidizi sasa unasema ulilala naye ukasaa na yeye.
Ulikuwa unatakaje?
Ulilala naye
Ndio nililala na yeye nikasana yeye. Huyu Gideon ni mtoto wangu.
Na sasa mbona Samuel, mbona una waste time yetu?
ni sawa. Mbona unaniwestia hiyo time yote?
Si ungetuambia tu mapema tujue.
Si ungeniambia tu nijue nijipange mapema mapema. Niko na mtoto mmoja.
Ukweli ni kwamba hii maneno tulikuwa tunacheza chini ya maji. Na hatukutaka siku moja ikuje tambarare vile imekuja tambarare.
So nia yenyu ilikuwa gani?
Lakini kwa sababu sasa imefika hapo na naona mtoto wangu anatarauliwa, sasa lazima niseme ukweli na yeye ajue anafanya nini.
Unajua wako na madharau juu wako na pesa, unaona? Pesa ndio inampea kiburi. Huyu mzee kama sio pesa angekuwa anapenda huyu Morgan.
Sasa ni
Huyu venye unamwona hapa kitu anapenda ni pesa.
Na wewe unastahili sana kunishukuru sana kwa sababu wewe kama si mimi boma yako hata leo hii haingesimama. Mimi ndio
Kivipi kiaje?
ingesimama umeharibu kabisa
nimesimamisha.
Wewe ndio umeharibu.
unaniambia. Wewe ni umeharibu kabisa.
Hakuna cha kusimama. Kabla uingilie katikati mambo ilikuwa imenyooka. Vile uliingia ndo kila kitu ikaharibika.
Sasa Samuel nikuulize, ni aje unasema ati umesimamisha hiyo boma?
Uliza.
Bila wewe hiyo boma ingekuwa imesimama.
Ainge.
Unamaanisha nini ukisema hivyo?
Mimi namaanisha hiyo kwa sababu nikiwa nasaidia bibi akiwa nyumbani namnunulia, mimi ndio nilikuwa namfanyia shopping.
Unamsaidia bibi kiaje?
Mimi ni wakati alikuwa analia usiku na mchana, mimi ndio nilikuwa na mconsole, namuongeleza na narudisha temba zake chini. Mimi ndio nilikuwa namwambia mwishowe tamati ya kila kitu mambo itakuja kuwa mzuri vile imekuwa saa hii.
Ni kulingana ile majirani walikuwa wananiambia alikuwa anakuletea paka alikuwa anakuletea chakula paka kwa nyumba yako.
Kwa sababu angekuwa ameenda.
Sasa unapititisha hapa mbele yangu ni ilikuwa ya ukweli.
Ilikuwa ya ukweli.
Ukaamua sasa uchukue boma yangu.
Sasa wewe kama umepotelea pale, ulikuwa unataka niajirie familia yako nayo itoweke, ukue hauna familia.
Nilipotelewa. Hakuwa anajua mahali shopping inafanywa.
Pesa ulikuwa unamtumia pesa?
Nilikuwa natuma pesa.
Mimi nilikuwa natuma.
Mimi sikuwahi ona pesa kwa sababu alikuwa ananiambia hakuna, hakuna.
Nilikuwa natuma pesa, nilikuwa natuma pesa.
Na hata mimi mwenyewe nimekuwa nikituma.
Maybe anamaanisha ulikuwa mdogo hiyo time.
Wewe kijana Morgan, wacha nikwambie, hiyo wakati ulikuwa kijana mdogo. Ndio hata unaona na sitaki uongee mbele yangu.
Kwa nini?
Ulikuwa mdogo, baba amepotelea pale, na mimi nilikuwa nafanya majukumu ya familia yote.
So ulikuwa unasaidia ndugu yako.
Na hivyo tu ndio
Kama si mimi leo hii huyu ndugu yangu angekuwa na familia.
Familia gani unasema singekuwa na familia je?
Mama angekuwa ameshaenda.
Ni familia yangu sasa. Ni umeona boma yangu imeanza kuinuka, na umeiharibu kabisa. Unataka tena hata iharibu. Kwa nini hiyo unasema hivyo?
Wacha nikwambie ukweli. Hata hii familia yako kuinuka ni mimi.
Kiaje Samuel, kiaje?
Ni mimi kwa sababu mimi ndio nilikuwa na support. Hata watoto kuenda shule mimi ndio nilikuwa najua vile wanaenda shule.
Ni kweli, ni kweli.
Yaani mimi sikuwa natuma pesa.
Morgan.
Nilikuwa natuma pesa nikiwa Nairobi.
Akituma shilingi 100, hiyo ndio school fees ya mtoto.
Mama, bibi yangu alikuwa anakuambia natuma shilingi 100.
100 ukienda sana huko unapitisha shilingi 200.
Nitamuita hapo uongee hiyo maneno yake akisikia. Nitamuita hapo uongee hiyo maneno akisikia. Nitaita hiyo uongee maneno akiwa hapa.
Na mimi ndio nilikuwa nashughulika na school fees, mimi ndio nilikuwa najua watoto wanakula aje, mimi ndio nilikuwa nafanya kila kitu moja kwa moja.
Mimi nilikuwa natuma kila kitu. Mimi nilikuwa natuma pesa kila time. Mwisho wa mwezi natuma pesa.
Haukuwa unatuma chochote. Si mama akikuja hapa atathibitisha. Kama hata ogopa, atathibitisha ukweli.
Wacha tungoje mama akuja apititishe hii maneno.
Yenyewe tukienda kwa ukweli, wakati mwingi nikiwa mdogo nilikuwa naona huyu.
Ataweka kila kitu.
Hadi nilikuwa na suspect. Juu hata nikiwa mdogo nilikuwa nimeanza kumuita daddy juu sikuwa naona huyu mostly.
Umesikia?
Kwani hiyo wakati mimi nilikuwa wapi?
Umesikia? Umesikia chenye mtoto anasema?
Unajua hapo ndio inanicha hiyo time nani Morgan alikuwa wapi?
Nilikuwa wapi hiyo wakati? Ama sikuwa nimezaliwa wakati huo, na wewe ni mdogo kwangu.
Huyu hakuwa, unajua huyu tangu akuwe mdogo amekuwa saidia baba hivyo.
Kuna vile babake wakati alikuwa akiwa kijana yake mkubwa, kuna vile alikuwa na upendo na kijana yake.
Na sasa
Akikuja anakuja na vitu kidogo kidogo hivi anapea mtoto.
Alikuwa anatupea wote.
Sikuwa nachagua watoto wote, nilikuwa natuma vitu yote.
Hapana, alikuwa
Wote.
tangu Gideon akiwa mdogo babake hakuwa alikuwa amemneglect kabisa. Hakuwa anaacha na yeye.
Wewe ndio ulikuwa unaona kama sipendi watoto wangu. Mimi nilikuwa napenda watoto wangu wote.
Hiyo wasiwasi ilikuwa inaonekana wasiwasi.
Sawa, ni sawa, ni sawa mzae, ni sawa mzae. Na nikuulize, so Samuel umesema mama ya Gideon mlikuwa na uhusiano na ilikuwa uhusiano ya mapenzi na ilikuwa willing, mlilala pamoja willingfully, si ndio?
Yeah, mimi siku mforce tulale pamoja.
Na
Yeye ndiye alikuwa na, kwa sababu ya usichana na alikuwa msichana mdogo, akishakula ako na moto yake.
na mumoto bado.
Yeye alikuwa anajiprepare, ana prepare kachakula ananiletea mpaka kwangu. Mimi sasa ningefanya nini?
Oscario, niko na swali. Wakati daktari alikuwa hapa last, unakumbuka kitu daktari alisema? Unakumbuka kitu mama alisema wakati daktari alimuuliza?
Hata hapo ndio nilikuwa naingilia juu unaona hiyo point ya Morgan anasema anamaanisha after madhe amepewa punishment juu alifanywa hadi akajikuna ngozi zikatoka.
Nakumbuka mzuri.
Madhe alisema wewe mwenyewe, wewe kama Samuel ulikuwa unaenda kwa room yake unamnajisi kwa nguvu, ati si ati alilala na wewe kwa kupenda kwake.
La, la hasha. La.
So
Mimi nakataa hiyo kwa sababu bibi ya ndugu yangu kila wakati alikuwa anakuja kwangu. Kila jambo dogo, kila jambo kubwa anakuja kwangu. Ananiuliza vile tutafanya hilo jambo. Mpaka tukazoeana kwa sababu nikaona kama ni bibi yangu mbele yangu.
So unamaanisha mama Gideon alitudanganya?
Hakuna siku moja mimi nilimforce. Hakuna.
Gideon, nikuulize, mama yako alisema hivyo ama kusema hivyo?
Mama yangu aliniambia hivyo na ameniambia tangu nikiwa mdogo.
Akasema Gideon, alisema aje Gideon?
Akaniambia,
Si alisema nani? Si alisema Fadhe alimnajisi?
alisema hiyo.
Si unaona Fadhe si ati.
Wacha ni hiyo ni mbwembwe. Hiyo ni mbwembwe.
Niko na uchungu sana.
Yeah.
Mbona brother yangu aingie kwa boma yangu anajisi bibi yangu?
Na wamenificha, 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 wamenificha.
Unajua hapa kuna mchezo sababu unajua Samuel anasema ilikuwa willingly, Madhe anasema haikuwa willingly.